Jaliwa namba wani, wajaliwa shika usukani, mama na Mama Samia haina Tanzania moja, Tanzania bara, Tanzania visiwani.
Twende wewe. Fanya hivi. Asanteni sana. Nakushukuru sana mheshimiwa, nakupongeze. Nakupongeza mheshimiwa kwa kazi nzuri. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo pengine watu wengi wakawa wamependezwa navyo ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima ya WCB Wasafi wameonekana kusupport ama kucheza wimbo wa ALIKIBA. Hii ni miongoni mwa kitu kikubwa sana, na of course tunafahamu kabisa kwamba wasanii kibao sana Tanzania, top of the town, A-list ya wasanii kutokea Tanzania wote wapo kipande cha Dodoma na wapo kule kwa ajili ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na imekuwa ni kama kitu kikubwa sana, na tumeshuhudia wasanii kibao sana wakitoa kazi wakimsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kubwa zaidi ni kwamba of course wameonekana kule Dodoma na wameperform kazi tumeona wasanii kibao wameperform akiwemo ALIKIBA. Sasa ALIKIBA wakati na perform kazi yake kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea. So before sijakuambia kitu gani ambacho kimeendelea, na kukumbusha tu subscribe save kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates. Utakuwa wa kwanza kupata info zote kutokea hapa hapa Jay Media. Na kikubwa zaidi ni kwamba wakati ALIKIBA na perform wimbo wake ambao ameutoa kwa ajili ya kusifia kazi nzuri ambayo ameifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, of course kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Wimbo wake unaitwa Number One, of course kupitia beat ya Dodo. Of course ni moja kati ya ngoma pendwa, ngoma nzuri sana, na wakati anai perform pale jukwani na nini, tumeona wasanii kibao wakiwa wanafurahia, uongozi mzima wa WCB Wasafi, SLAM SK wakicheza kama vile ambavyo ametazama akicheza, wakifurahia kile ambacho anakifanya ALIKIBA pale jukwani. Amempongeza Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia akiperform live kwa mara ya kwanza kabisa. Ni wimbo ambao watu wengi walikuwa wanasubiri kuona ALIKIBA atafanya kitu gani, maana tumeona wasanii tofauti tofauti wakiperform. Of course kuna video ambayo imepita nimezungumzia jinsi ambavyo ALIKIBA alikuwa amevaa na nini, na amevaa suti yake safi zaidi classic, na vile ambavyo ameingia kuperform pale jukwani ni miongoni mwa kitu kikubwa sana. So wamemrecognize kama moja kati ya wasanii ambao wameperform pale jukwani as msanii mkubwa kabisa wa Tanzania. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na kama umemiss hiyo performance, mimi nakupa nafasi pia kuishuhudia hii performance live kabisa kupitia Jay Media. Alafu then wote niachie comment yako kushuhudia hii performance live ya ALIKIBA wakati ipo kipande cha Dodoma katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Uniachie comment yako kupitia Instagram Jay Media, lakini pia bonyeza alama subscribe pale, bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kabisa kupata info yoyote ambayo itakuwa inapanda kupitia J. Mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu Dibrave, karibu sana kupitia Jay Media, na story kubwa ni kuhusiana na ALIKIBA, na sio ALIKIBA tu bali wasanii wote ambao wamejumuika kipande cha Dodoma. Imekuwa ni miongoni mwa kitu kikubwa sana, lakini wasanii wengi pia wameonekana kuwa kujumuika pamoja, kukutana pamoja pia katika sehemu moja huko Dodoma. Of course ni katika mkutano mkuu of course wa Chama cha Mapinduzi CCM, na kimoja cha kitu ambacho kimefurahisha wengi ni mkutano ama mjumuiko wa wasanii tofauti tofauti. Tumeona kina DIAMOND, Marioo, Billnass, Pierre Liquid, WCB Team, Rayvanny, nazungumzia Lavalava, Queen Darleen, tumzungumzia ALIKIBA na wasanii wengine wengi ambao wamejumuika pamoja kipande cha Dodoma, na of course kule katika nafasi pekee ya kuweza kujumuika katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na imekuwa ni miongoni mwa kitu kikubwa sana, na pengine inaweza ikawa ni nafasi nzuri hata ya wasanii kupiga story mbili tatu. Tumeshazoea wasanii wanakutana clubs, wanakutana wapi, lakini hii imekuwa ni kitofauti zaidi. Sasa ALIKIBA pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamejumuika pale, na vazi ambalo ametupia ALIKIBA ni suti, kitu ambacho pengine watu wameweza wakawa wamefurahishwa na kushangazwa, kwa nini ALIKIBA ametupia suti alafu wengine wametupia t-shirt za kijani na nini. Ma comments zimekuwa ni nyingi kuhusiana na vile ambavyo ALIKIBA ametupia, lakini anyways ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameamua, labda ni kupendeza na nini, muonekano fulani tofauti, na sio mwenyewe tu ambaye ametupia tofauti, kwamba hajatupia nguo ambayo inaendana na maybe na rangi ya chama husika, na watu wamedesign kwamba ni kijani na njano, lakini yeye ametupia suti fulani hivi, suti yani classic fulani hivi nzuri, lakini ni tofauti na vile ambavyo wengine wote wametupia.
Lakini sio yeye tu, kuna watu kibao wametupia tofauti, lakini ni wamependeza. Ni mkutano ambao unajumuika watu furahi, watu wacheke. Baada ya hapo ni performance za watu kibao sana, wasanii wataenda kujumuika nao kupitia clubs tofauti tofauti kipande cha Dodoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimefurahisha na kinapendeza pia, lakini ni comment nyingi ambazo zimezungumzia kuhusiana na mavazi la ALIKIBA. Lakini unaweza ukaniachia comment yako kuhusiana na kile ambacho amekitupia ALIKIBA kwenye mkutano huo kipande cha Dodoma. Inakuwa ni safi zaidi. Hii ni Jay Media. Comment yako niachie Instagram Jay Media, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Inakuwa ni mpango mzima. Mimi naitwa Yusufu the Brave.